Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai wa ikhwani, ahlan bikum wa marhaban. Allahumma ya muallima Daud allimna wa ya mufahima Suleiman fahimna. Amin ya Rabbi. Ndugu Waislam, tukiwa katika majlis alfiqhi ambao ni kikao cha elimu, na kikao kama hichi ni kikao cha kutaja rai za wanavyuoni na dalili zao. Na mimi sio mufti, mimi kazi yangu ni kunukuu maneno ya wanavyuoni bil amana wasidqi, kwa uaminifu na kwa ukweli. Na nataka kutoa wasia kwa maduat na kwa mashekhe kwamba wawe wa kweli wanapokuwa mbele ya Waislamu, nao ni kuwa kwamba hukmu shar'i ni kitu chengine na hukmu alfiqhi ni kitu chengine. Hukmu shar'i huwa khitabu Allah, hukmu shar'i ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hukmu alfiqhi ni ufahamu kutoka katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ufahamu ni amalul bashari, ufahamu ni kazi ya mwanadamu. Kwa hivyo unapokuwa mbele za watu, ikiwa ufahamu ni wako, waambie watu kwamba huu ni ufahamu wangu. Ikiwa ni ufahamu wa mwanachuoni, mnasibishe yule mwanachuoni, waambie huu ni ufahamu wa Imam Malik, huu ni ufahamu wa Imamu Shafi'i, huu ni ufahamu wa Ibn Hazmi. Kwa hivyo umnasibishe rai, wamnasibisha mwenyewe. Ikiwa rai ni yako, sema hii rai ni yangu mimi, lakini usiseme kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo amesema, Uislamu ndo umeamrisha, na ili hali ni hukmu alfiqhi. Utakapokuwa mnasibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ili hali kwamba ni hukmu alfiqhi, hapo itakuwa umefanya makosa. Lakini inavyotakikana ni umnasibishe ile rai kwa mwenyewe. Ikiwa ni mwanachuoni, umnasibishe mwanachuoni. Ikiwa ni ufahamu wako wewe, waambie watu kwamba huu ni ufahamu wangu mimi. Tumeona wanavyuoni namna wanapotoa rai, hakuna mwanachuoni ambaye kwamba anayesema Mwenyezi Mungu ndio ameamrisha hili jambo, Mwenyezi Mungu ndio amehalalisha hili, ama Mwenyezi Mungu ndio ameharamisha hili jambo. La, kila mwanachuoni rai anayoitoa anasema hii ni rai yangu. Hata maswahaba pia, Saidna Umar amekhtalifiana na Saidna Ali, Saidna Ali amekhtalifiana na Saidna Uthman. Wanasahaba wenyewe wamekhtalifiana, lakini hakutukuwahi kusikia kwamba sahaba anasema kwamba Mwenyezi Mungu ndo amesema. La, ikiwa rai ni yake atasema hii ni rai yangu. Kwa hivyo tusimnasibishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ili hali ni hukmu alfiqhi. Tutakapofanya hivyo itakuwa ni makosa makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye Qur'anul Karim, kwenye Suratul Nahl aya ya 116, Mwenyezi Mungu asema wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun mata'un qalil wa lahum adhabun alim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie kwenye Qur'anul Karim, wala taqulu lima taswifu alsinatukumul kadhiba, wala musiseme urongo kutokana kwa hizo ndimi zenu. Hadha halalun, hili ni halali, hili ni haramu. Litaftaru ala Allahi alkadhiba, kumzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala urongo. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, wale ambao kwamba wanaomsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala urongo, la yuflihuna, Mwenyezi Mungu atuambia hawafanikiwi watu kama hao. Kisha Mwenyezi Mungu amalizia mataun qalil, hii ni starehe ndogo, walahum adhabun alim, na kesho yaum alqiyama wako na adhabu ambayo kwamba yenye uchungu.
Kwa hivyo ndugu Waislamu, inasibishe rai maadamu ni hukmu alfiqhi. Ikiwa ni nasi yasema ni haramu, aya yasema ni haramu, sawa, aya yasema ni haramu, lakini maadamu ni hukmu alfiqhi, ni ufahamu wa mwanachuoni ama ni ufahamu wako wewe, waambie watu wazi kwamba huu ni ufahamu wangu mimi. Kwa hivyo ndugu wa Kiislamu, hichi ni kikao cha ilmu na ni kikao muhimu kujua rai na rai nyingine, sio rai moja. La, unapokuwa utatoa rai moja, hiyo itakuwa ni kanuni umewekea Waislamu. Na wale wanaotoa rai moja ni moja katika mambo mawili. Ima mtu kama yule anatoa rai moja, ni rai ambayo kwamba moyo wake umekinai nayo, kwa hivyo anawatolea ile rai moja ili na nyinyi mukinai na rai kama ile, na afiche rai nyingine ambayo kwamba wajua kwamba kuna rai nyingine. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man alima ilman fakatamahu aljamahu Allahu bilijami min nar, mwenye kujua elimu akaificha, Mwenyezi Mungu atamfunga lijamu. Au man suila an ilmi, mwenye kuulizwa elimu akawa ataficha elimu kama ile, Mwenyezi Mungu atamfunga na lijamu za moto. Kwa hivyo ni moja katika mawili, ima awe anaipigia debe ile rai na nyinyi mfuate rai kama ile, na anajua kwamba kuna rai nyingine lakini asiwaambie, ama rai anayoijua ni ile ile moja, kwa hivyo anawaambia ni rai ile moja. Kwa hivyo ni moja katika mawili. Lakini katika kikao chetu kama hiki tumekuta kwamba kuna umuhimu wa kila Muislamu na ni haki ya kila Muislamu kujua rai za wanavyuoni, na kukhtalifiana ni jambo la kawaida na ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe alikuwa yalitaka jambo kama hili. Lau Mwenyezi Mungu alikuwa halitaki, basi katika nafsi, katika aya hangetuletea kwamba aya moja ama kilma kina maana karibu ya tano. Hii ni kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika rehma yake katika Uislamu ataka watu warehemeane, ataka watu katika ikhtilafu iwe ni rehma. Lau angekuwa hataki ikhtilafu, basi angetuletea vilma ambavyo kwamba havikubali kuwa na ihtimali ima hili ama hili. La, Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Angetukua atuletea vilma ambavyo kwamba havikubali kuwa na ihtimali ya kwamba yaweza kuwa ni hili ama yaweza kuwa ni lengine. Kwa hivyo kukhtalifiana ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe alikuwa analitaka. Kwa hivyo hichi ni kikao cha ilmu na kazi yetu ni kunukuu maneno ya wanavyuoni, na leo insha Allah mada yetu itakuwa hal tajibu aljum'atu lilmusafir. Mada yetu ni je, msafiri amewajibika kuswali swala ya Ijumaa anapokuwa safarini? Ukiwa umesafiri kwenda mji mwingine kisafari na swala imefika siku ya Ijumaa ya swala, je, unawajibika kuswali swala ya Ijumaa ama huwajibiki? Hii ndiyo mada yetu ya leo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua ambao ni wanavyuoni ikiwa hamujui. Na twawauliza wanavyuoni, twakuta rai ziliyoko ni rai mbili kutoka kwa wanavyuoni wetu. Rai ya kwanza ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha yani ni idadi kubwa ya wanavyuoni. Wao wanasema kwamba msafiri unapokuwa safarini na ni swala imefika swala ya Ijumaa, hukuwajibika wewe na swala ya Ijumaa. Kwa hivyo swala ya msafiri wanavyosema Jamhurul Fuqaha sio lazima kwa msafiri. Haya ni maneno ya nani? Maneno ya Jamhurul Fuqaha. Na Sayyidina Ali karramallahu wajha naye pia anasema la tajibu aljum'a lilmusafir, msafiri hakuwajibika na swala ya Ijumaa. Kwa hivyo Jamhurul Fuqaha na Sayyidina Ali naye asema maneno hayo hayo. Tuangalie Jamhurul Fuqaha, wao wamesema kwamba swala ya Ijumaa sio lazima kwa msafiri. Tuwaulize ya Jamhurul Fuqaha, Dalili yenu ni nini? Ni haki ujue dalili. Wakati unapoambiwa hili ni haramu, mwanachuoni amesema hili ni halali, mwanachuoni amesema hili ni makruh, ni lazima uulize dalili yako ni nini. Kwa hivyo twawauliza Jamhurul Fuqaha munaosema kwamba sio lazima msafiri kuswali swala ya Ijumaa, dalili yenu ni nini? Jamhurul Fuqaha wao wasema kwamba dalili yetu ni hadithi ambayo kwamba rawahu Abu Daud. Hadithi yenyewe ni hadithi ya Tariq ibn Shihab. Huyu Tariq ibn Shihab ni katika tabiina, yani hakumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqulu, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema salatul jumaa, kwamba swala ya Ijumaa, aljum'atu haqqun likulli muslim, Jumaa ni haki, swala ya Ijumaa ni haki kwa kila Muislamu, illa arba, isipokuwa watu wanne. Mtu wa kwanza ni abdun mamluk, mtumwa. Mtu wa pili ni almar'a, mwanamke. Mtu wa tatu ni almaridh, mgonjwa, na mtu wa nne almusafir, ni msafiri. Hadithi yake sanaduhu dhaif, hadithi yenyewe ni mursal. Nini maana ya hadithi mursal? Maana ya hadithi mursal ni hadithi ambayo kwamba alotoa hadithi kama hii sio sahaba bali ni tabiina. Kwa hivyo ukisikia hadithi mursal ni hadithi ambayo kwamba haikutolewa na sahaba. Tariq ibn Shihab hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika tabiina Tariq ibn Shihab. Kwa hivyo hadithi hii ni dhaifu ambayo inaitwa hadithi mursal. Hii ndiyo dalili ya jamhurul fuqaha wanaosema kwamba msafiri hana ulazima wa Jumaa, kwamba Tariq ibn Shihab asema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba swala ya Ijumaa ni haki kwa kila Muislamu ila watu wanne, mmoja katika hao watu wanne ni msafiri. Hii ndiyo dalili yao, na wala usiseme ni ijma. La, hakuna cha ijma. Maadamu kuna rai nyingine, nenda kwenye rai nyingine uangalie. Kwa hivyo rai ya kwanza ni jamhurul fuqaha, rai ya pili ni rai ya Ibn Hazmi. Ibn Hazmi yeye asema kwenye kitabu chake Al-Muhalla kwenye masala ya 523 ambayo ni masala ya swala ya Ijumaa kwa msafiri. Yeye anasema swala ya Ijumaa imemlazimu msafiri na mkazi wa mji. Kwa hivyo unapokuwa ni msafiri, wewe umelazimika kuswali swala ya Ijumaa. Anaosema maneno haya nani? Ni Ibn Hazmi. Ibn Hazmi asema umewajibika uswali swala ya Ijumaa wewe msafiri. Jamhurul fuqaha wasema la, huna lazima kuswali swala ya Ijumaa, utaswali swala ya dhuhuri. Lakini Ibn Hazmi asema la, wewe umewajibika msafiri uswali swala ya Ijumaa. Kama vile mkazi wa mji amelazimika kuswali swala ya Ijumaa, na wewe msafiri naye umelazimika kuswali swala ya Ijumaa. Ibn Hazmi kwenye kitabu chake asema ikiwa nyinyi mumetoa dalili ambayo kwamba ni hadithi mursal ya kwamba mwenye ambaye kwamba ni msafiri hana ulazima wa kuswali swala ya Ijumaa, basi na mimi nawapa hadithi ambayo kwamba ni mursal, inaonesha kwamba msafiri ana ulazima wa kuswali. Maneno hayo anasema nani? Ni Ibn Hazmi Dhahiri kwenye kitabu chake. Dalili yake asema hadithi ya Ibn Jurayj. Ibn Jurayj naye ni katika tabi'in, asema kwamba anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam jamaa wa huwa musafir, asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya wa huwa aliwakusanya maswahaba wa huwa musafir, na yeye yuko safarini. Waqama, na akasimama, wa huwa yakhtub, na akasimama akawa anatoa khutba, wa huwa muttakiu ala asa, hali ya kuwa yeye ametegemea fimbo yake. Kwa hivyo Ibn Hazm asema hii hadithi nayo ni mursal, ambayo Ibn Jurayj ni katika tabiina, hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa waambia kama nyinyi dalili yenu ni hadithi mursal, na mimi hadithi yangu mursal hii ni hapa.
Ambayo kwamba ni ya Ibn Jureji, hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na asema kwamba Mtume aliwakusanya maswahaba na akahutubu na wakaswali Ijumaa hali ya kuwa ametegemea katika fimbo yake, ametegemea fimbo yake. Hii ni dalili ya kwanza ya Ibn Hazmi. Ibn Hazmi asema dalili nyingine ni kwamba Saidna Umar alipomtuma Abu Huraira kwenda katika mji wa Bahrain, Abu Huraira alimuuliza kuhusu swala ya Ijumaa. Saidna Umar akamjibu akamwambia, ajmi'u wasallu aljumaa haithuma kuntum. Saidna Umar alimjibu Abu Huraira akamwambia, ajmi'u, wakusanye watu, wasallu aljumaa, na muswali swala ya Ijumaa, haithuma kuntum, popote mulipo, uwe msafiri uwe si msafiri, popote ulipo muswali swala ya Ijumaa. Hii ni dalili nyingine ya Ibn Hazmi iliyoko kwenye kitabu chake Al-Muhalla. Na dalili nyingine yasema ni Said ibn Musayyib. Said ibn Musayyib ni moja ahadu fuqaha saba, ni moja katika wanavyuoni wakubwa katika mji wa Madina wakati huo, ambao ni wanachuoni mashuhuri. Said ibn Musayyib ni mmoja wao katika wanavyuoni saba walio mashuhuri katika mji wa Madina. Said ibn Musayyib ni mmoja wao. Said ibn Musayyib huyo alikuwa akiitwa Sayyidu Tabiina zama zake, ni mabwana wa tabi'in. Na Said ibn Musayyib alizaliwa mwaka wa 15 Hijria, akafa mwaka wa 94 Hijria, yani baada ya Mtume kwa miaka kadhaa kufa ndo akazaliwa yeye. Mtume alikufa mwaka wa 11 Hijria, yeye alizaliwa mwaka wa 15 Hijria. Said ibn Musayyib kama anavyosema Ibn Hazm, asema aliulizwa Said ibn Musayyib, ala man tajibu aljumaa, nani ya mtu gani, liman tajibu aljumaa, mtu gani ambaye kwamba inamlazimu yeye aswali swala ya Ijumaa. Said ibn Musayyib akajibu akasema, kullu man sami'a nidaa, kila mwenye kusikia muadhini. Maadamu umesikia muadhini, wewe umewajibika na swala ya Ijumaa. Kwa hivyo uwe msafiri, uwe muqimu, mkazi wa mji, wewe umewajibika kuswali swala ya Ijumaa. Na dalili ya mwisho ni dalili ambayo kwamba iko kwenye Qur'an. Kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'anul Karim, ya ayyuhalladhina amanu. Mwenyezi Mungu azungumza na waumini, enyi muloamini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa hakusema enyi wakazi wa mji, la, asema ya ayyuhalladhina enyi muloamini. Kwa hivyo msafiri, mkazi wa mji yuko hapo, yashmalu kulla, wametanganyika wote na wajumuisha wote hao, msafiri, mkazi wa mji. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yaumil jumaa, inaponadiwa swala siku ya Ijumaa, fasau ila dhikrillah, kimbilieni katika utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndio dalili zake anazosema kwamba swala ya Ijumaa inamlazimu msafiri. Jamhurul fuqaha wao wasema la, swala ya Ijumaa haimlazimu msafiri. Hizi zote ni rai za wanavyuoni, na wewe ndugu Muislamu una haki ya kuangalia ile rai ambayo kwamba moyo wako umekinai nao ukafuata rai kama hiyo. Rai ya Jamhurul Fuqaha iko sawa, rai ya Ibn Hazm Dhahiri iko sawa, zote ni rai za wanavyuoni tunawategemea, na wala haina haja kuwatia ila ama kuwavunjia heshima wanavyuoni ambao kwamba tunawategemea. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.